Tunakaribia kumalizia kipindi hiki, na mbele nitaimba wimbo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu atusaidie. Hii wimbo iko katika kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 10 mpaka wa 13. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 10 mpaka 13. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, maana wakati huu umekaribia. Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, maana wakati huu umekaribia. Mwenye kudhulumu na zidi kudhulumu, mwenye uchafu na zidi kuwa mchafu, mwenye haki na zidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake. Tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami, mulipa kila mtu kama kazi yake. Mwenye kudhulumu na zidi kudhulumu, mwenye uchafu na zidi kuwa mchafu, mwenye haki na zidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa, na mtakatifu azidi kutakaswa. Bwana anasema katika kitabu cha Ufunuo sura 3 mstari wa 19, wote niwapendao mimi nawakemea, fanya bidii utubu, naja upesi. Wote niwapendao mimi nawakemea, fanya bidii utubu, naja upesi. Maranatha, na uje Bwana. Asante Yesu. Ndugu mpendwa, ninashukuru kwa kunisikiliza, kwa kusikiliza ujumbe huu. Asante kwa kutumia wengine watumishi ambao unajua, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, baba yangu. Tuhimizane katika safari. Bwana wetu Yesu yuaja, anakuja hima na ujira wake mkononi kumulipa kila mtu sawa sawa na matendo yake, sawa sawa na kazi yake. Mungu wetu atusaidie. Usikiapo neno la Mungu usifanye moyo kuwa mgumu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kushuka na kupokea neno kutoka kwa Bwana. Tutamuomba Mungu. Ndugu yangu ambaye umesikia maneno haya yamekugusa, ambaye uko katika kundi la watumishi ambao wanatumika kazi ya Mungu na mazoea na mizaa, tafadhali chunguza moyo wako na mwambie Roho Mtakatifu akufunulie ile ambayo amefichwa. Tuombe Mungu, omba Mungu msamaha na urudi nyumbani.
Urudi zizini, maana huko nje kuna hatari. Anayekuvuta huko ni adui, hakutakie uishi, hakutakie maisha. Ni kama vile samaki wanaenda kuiloa, wanatia kitu kwenye ndoani. Akiona ndoani anakuja na waza ni kitu kizuri, kumbe ni kumubana. Ni kumubana, wanakutafuta ukubane na wewe uende jehanamu. Bwana anakuonya leo, fanya angalisho. Madamu naishi, madamu na nguvu, madamu angali kwenye kiti cha neema, tubu dhambi zako, mrudilie Mungu na maisha yako yatabadilika. Atakuondolea uzito wa dhambi ulizozifanya, atakuondolea uchungu, majuto ambayo umekujaa atayaondoa, atakuumbia moyo safi, atakuumbia moyo safi. Simama tuombe Mungu. Na mwenye haki, ndugu yangu, azidi kufanya haki. Aliye mtakatifu katika hili kundi ambalo linatumikia Mungu kwa utakatifu, aendelee, usichoke. Kaza mama, kaza dada, kaza baba, kaza kaka, endelea kutumikia Mungu na utakatifu. Basi ndugu yangu, mwenye hapendi kusikia kudhulumu anaendelea kudhulumu, basi endelea basi. Na kama unapenda kuishi katika maisha ya uchafu, basi unaamua. Lakini Bwana anasema wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Fanya bidii utubu. Haleluya. Simama tuombe Mungu mahali ulipo. Mungu Baba yetu, muumba wa mbingu na nchi, Baba mtakatifu, ninakuabudu, ninakusujudu, ninakutukuza, maana umejaa upendo, umejaa rehema, umejaa huruma Baba. Ungehesabu dhambi za mwanadamu, ni nani ambaye angesimama? Hakuna hata mmoja, maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wako. Lakini kwako kumejaa msamaha ili upate kuogopwa, maana wewe ni Mungu. Haleluya. Nimeweka ndugu wote ambao wametoka katika zizi, ambao neno hili ambalo limewajia limewafikia, ambao wamejaa moyo wa majuto na kulia kwa ajili ya dhambi zao, kwa ajili ya matendo maovu, kwa ajili ya Baba, wametukanisha jina lako. Asante kwa kuwagusa, asante kwa kuwaponda, asante kwa kuwafunulia Mungu, asante kwa kuwavuta kwako katika jina la Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa, shetani ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo, ambaye amefunga akili za watoto wako, amepofusha macho ya watoto wako, amefunga masikio ya watoto wako ili wasisikie neno lako. Wawe wazito kusikia neno lako, wadharau neno lako. Kwa jina la Yesu ameshindwa, maana Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, anatupenda na unapenda watoto wako. Haleluya, na utukufu ni wako. Asante Mungu kwa kubariki wote wanaosikia ujumbe huu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuongoza wote wanaosikiliza ujumbe huu. Asante kwa kuwabariki, asante kwa kuwaongoza. Haleluya, haleluya. Ninakushukuru Mungu, mapenzi yako yafanyike Baba. Asante kwa kuwasamehe, asante kwa kuwaosha, asante kwa kuwatakasa, asante kwa kuwakumbatia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Ndugu zangu, pamoja tuombe sala ya Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe walivyotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.